Ukimwita atakusikia.
When you call upon him, he'll hear.
Ukimwita atakusikia.
When you call, he'll hear.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand.
Je, wewe uko humu maana uliona ishara au ni kwa sababu ya mkate?
Are you here because you saw the miracles or because of the loaves of bread?
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe humu watu waaminio wenye hakika kwamba Mungu hataki dhambi.
You should be here, people who believe. Those who have their surety that God doesn't want sin.
Dhambi inaua mwili na roho.
Sin kills the flesh and the spirit.
Chakula kidumucho ni kutenda mapenzi ya Bwana Yesu.
It's enduring food. It's doing the will of the Lord Jesus.
Msiishi humu watu wa hila, wanafiki.
You should not live here hypocritically or your guile.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili muwe marafiki wa Bwana Yesu.
For you to be the friends of Jesus.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa rehema zako nyingi ambazo ulitupenda Bwana, kumpa Baba mwanzilishi ufunuo huu wa kuwapa watu maarifa ya kumshinda shetani. Ni kupendana, ni kuwa na amani na watu wote, ni kuambiana kweli, maana hatuwezi kumshinda wenyewe shetani. Ulitupa njia, ndugu, msiambiane uongo. Mahali mtu ameshindwa, mahali ametatizika, tuambiane kweli. Tazama watu wako Bwana uliowaita wewe, uwahesabie haki, watukuze. Wameacha mwenendo wa kwanza, maana wengi, ndugu yule, dada yule yuko humu kwa sababu si aliona ishara, kwa sababu alikula mkate akashiba. Ponya watu wako walio hapa, walio nje, kuishi wokovuni, watu wa mikate, bali wawe wale waaminio, wakitendee kazi chakula kidumucho ni wewe Bwana Yesu, wakutafute wewe. Bidii yao iwe ni kutafuta kuwa rafiki yako Bwana Yesu, wawe rafiki yao, maana ulisema Bwana, wewe unafanya kazi na walio marafiki zako ni watendao mapenzi yako. Asante Bwana, tunakushukuru kutenda. Unafanya kazi na marafiki, na rafiki yako ni yule atendaye mapenzi yako, maana wewe ndiwe chakula kidumucho. Umjalie kila mmoja kukumbuka msingi wa kwanza. Aliingia humu, alikuweje? Aliaminishwaje? Maana ulimwitia utakatifu, na hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana Yesu. Asiishi humu mtu wa hila, vijana, wasichana, wazee kwa wamama, maana ulituitia ufalme na uwezo wa kutuokoa unao Bwana Yesu, uwezo wa kutuponya unao Bwana Yesu, kutuponya na dhambi unao Bwana Yesu. Ni nani unamtafuta aaminie, atakaye, apendaye? Sante kutenda, kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, usiseme mimi siwezi.
Beloved brethren, don't say that you're not able.
Oh, hasira imenishinda.
Oh, I've been overcome by anger.
Oh, uchungu umenishinda.
I've been overcome by bitterness.
Oh, dharau imenishinda.
I've been overcome by despise.
Ah, hujaamini.
You've not yet believed.
Hatuwezi wenyewe, vimekushinda wewe, lakini Bwana Yesu hajashindwa.
We cannot be able on our own. It has overcome you, not the Lord Jesus.
Jambo hilo umekaa chini, wahubiri wako kinasema chuoni heri wawili kuliko mmoja.
Have you sat with that issue? The preachers are there. The Bible says it's blessed two than one.
Ni wewe uwe na njaa na kiu ya haki.
It's for you to have the hunger and thirst for righteousness.
Shetani asikufanye uishi maisha ya hila.
Let the devil not make you to live a guile life.
Kila mmoja ukumbuke ulikuwa wapi, ulikuwa na maneno gani.
Everyone remember how you were in the past.
Hebu hivyo tumefunga macho, muombe Mungu.
As we've closed our eyes, let's pray to God.
Wewe mwenyewe unajua.
You know yourself.
Wewe mwenyewe unajua.
You know yourself.
Mwambie Bwana, kutoka leo nijalie kuwa yule aaminie,
Tell the Lord, from today, enable me to be one who believes.
nisiwe yule atendeaye kazi chakula kilichoharibika.
Not one who works with food that perishes.
Una kazi nzuri, hicho ni chakula kiharibikacho.
You have good work, that's food that perishes.
Una nyumba nzuri, hiyo ni chakula kiharibikacho.
You have a good house, it's a food that perishes.
Ufalme wa mbinguni si kulala mahali pazuri.
The kingdom of heaven is not sleeping in a good place.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, bali ni haki na furaha.
The kingdom of heaven is not eat or drinking, but righteousness and joy.
Mwambie Bwana, nijalie kuwa yule aaminie.
Tell the Lord to enable me to be one who believes.
Tumuombeeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika Bwana Yesu. Chagua tuwe wana, na ndivyo ilivyo. Ulishangaa na watu wale kuvuka bahari kwa gharama zao, wanaimba, wanasifu. Hilo halikukushangaza wewe, wakawa wanakutafuta wewe, si kwa sababu waliamini maneno uliyowaambia ya kuwafaa roho zao, kwa sababu ya mikate na samaki walikula, baraka walizozipata, uzima walioombewa wakaupata, lakini si yale maneno ya kuokoa roho zao. Wajalie ndugu dada walio hapa, walio nje, vijana kwa wasichana, wawe wale waaminio, wasiishi wokovuni kwa hila, maana mwisho wa siku watanaswa. Kila tendo baya mwanadamu atendalo halitakosa hukumu. Wawe wale waaminio, wawe wale wapendao, maana uwezo wa kutuokoa unao Bwana Yesu. Twakushukuru Mungu wa mwanzilishi Kristo Yesu Bwana wetu. Hatuwezi wenyewe, uwezo unao Bwana Yesu. Wawe wale waaminio, aaminie hatendi dhambi, maana anajua dhambi inaua mwili na roho pia. Wakuogope wewe Mungu uliye juu, ambaye ujapoua mtu tena unamtupa jehanamu. Wakuamini wewe, wawe na hofu ya Mungu, wasiwe na wokovu wa kujipendekeza kwa wanadamu. Kila mkubwa kwa mdogo mjalie hofu ya Mungu, asiishi humu kwa hila. Vijana kwa wasichana, watoto wetu, utakasaye ni wewe Bwana Yesu. Wakushukuru Mungu wa mwanzilishi, wakuogope wewe Bwana, ambaye ujapo uwa mtu tena unamtupa jehanamu. Shetani ajapoua hana uwezo juu ya roho, ajapotesa hana uwezo juu ya roho. Ulimwamuru kwa Ayubu atie mateso yote, lakini roho achunge, maana hana mamlaka naye. Wakuogope wewe Mungu uliye juu, uwezaye kuitupa roho ya mwanadamu tena jehanamu. Wasimuogope yule ajapoua mwili, ajapotesa mwili, ajapoleta umasikini, hana uwezo juu ya roho ya mwanadamu. Wakuogope wewe Mungu uliye juu, wasiishi maisha ya hila wokovuni. Wakuche wewe, wakuogope wewe, vijana kwa wasichana, wazee kwa wamama. Uliahidi Bwana kujitakasia kanisa takatifu kwa kuwapa watu wako juhudi katika mema. Asante kutenda kutimiza, mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, wakuogope wewe uwezaye kutupa mtu katika jehanamu baada ya kumuua. Wasimuogope yule muovu ambaye ajapoua mwili hawezi tena la kufanya. Wakuamini wewe Bwana Yesu, ili uwe marafiki kwa kutenda haki, wasiishi kwa hila. Sante Baba, nakushukuru kutenda kutimiza, Mungu wa mwanzilishi. Vijana kwa wasichana wakuogope wewe Baba, maana apandacho mtu atavuna. Hakuna ubaya utakaopita bila hukumu. Sante Baba kutenda kutimiza, kutuokoa, kuwajalia watu wa kukuamini wewe Bwana Yesu. Sante Mungu wetu, nakushukuru Yesu Kristo Bwana wetu. Uliahidi kutakasia watu wawe miliki yako utakatifu kwa kuwapa juhudi katika mema. Sante kutenda kutimiza.